Mambo yenyewe tumpitie kwanza demu wangu ambaye mimi ni mchumba wangu, yupo kule kwenye kitchen party, tukimpata twende tukapati.
Hakuna mpango wote kwenye kitchen party. Sote kumejaa kwanza kuna chansi na chansi. Hela leo kuna show. Twenzetu tukachonge na heka yako.
Twenze twenze,
Twenze twenze twenzetu twenzetu.
Kama ni msela mwambie tuko fiti,
Tupo fiti le fiti. Tupo fiti hata kuna tana biti.
Ila zo tukifatafata na mabinti.
Mapini ya kufunika wale wanaopika choo, hata kama wewe una justo. Wale kutoa jita masela wacha ukucha nao pandisha mizuka pia tupo. Twende tukaruke kwanza, masela wote watakuwa kiwanja. Twende tukaruke
Tomato kachumbari weka pilipili kwa mbali. Jaza mishikaki sumbue sana. Kutenga milima uso vuguvugu shushe. Kwani shida kwanza ndo tuanze kuelewana kuona nini cha kufanya. Mnaoyapanga yana dili safari zenu siziwezi, labda mtafute pesa. Starehe mnazotaka huku mifuko imetoboka. Za kwenu mmebaniani, za kwangu tule wote. Hata ipo muoni imewajaa usoni. Aloni aloni.
Mshikaji wangu waitisia, mtoto mmoja nimemzimia, anasema tumfuate Moro, huyu mtoto toka Wapogoro.
Yeko ni lasile, tukipata tuonekane wadhaifu. Wewe unaonaje? Wewe umetuliaje? Kama mtoto hajashuka da.
Anasema kuja da hataweza, yeye mzazi kumbeza, yeyote sababu yupo skuli, akimaliza mbona itakuwa shwari.
Sijifanya na wajinga wechege, ili kuonekana sisi ni mabwege. Mambo kwa chakambaya, sasa tuna kitu itakuwaje?
Mtoto wangu safi kwao kuna noti, mtoto bebe mtoto blue bay, mtoto safi kwenye friji kila kitu kosi, lege la lidengu kicheki mikosi.
Basi kama vipi chege twende Moro.
Waiti basi twende Moro. Kama mama baby nitakuja Moro. Ila subiri kwanza nichonge na masela. Kama kuna ndeta nijue, kama kuna nijue.
Wapi?
Kama kuna ndeta nijue, kama kuna nijue.
Wapi? Kuna nini wanangu? Na nyie kwa ajili safi. Juzi mlipotea, jana mkaenda Iringa, leo tena twende Moro. Kuna nini?
Kule kila kitu mwake, kuna vinywaji lazima upate.
Sio kama staki.
Kule kila kitu safi kuhusu keshi. Naona tumechelewa tufanye upesi.
Sio kivo, sio kivo wewe. Hamnitoi hapa kirahisi, japo mbona nimepamisi, sio kama na wadisi. Mimi nacheza na mademo siku hizi, mtapigwa changa kwa mwendo wenu kujimwaga. Mtacheza mchezo mwone dunia juu. Haki ya Mungu pendeza vinaponza, muulize hata afande Oza. Msoni amependeza, wamemgaramia. Mtakuja kujirudia.
Nitakuja Moro. Subiri kwanza nichonge na masela. Kama kuna ndeta nijue, kama kuna nijue.
Wapi?
Kama kuna ndeta nijue, kama kuna nijue.
Wapi?
Kama mama baby nitakuja Moro. Ila subiri kwanza nichonge na masela. Kama kuna ndeta nijue, kama kuna nijue.
Wapi?
Kama kuna ndeta nijue, kama kuna nijue.
Wapi?
Mpaka Moro.
Pigeni makofi.
Wapi?
Mpaka Moro.
Pigeni makofi.
Wapi? Mpaka Moro.
Pigeni makofi. Pigeni makofi.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.